Mapenzi, yani mtu akushauri ushauri kuhusiana na mapenzi, wewe unaupokea?
Napokea, why not?
Nataka kujua sasa hivi nikakupa nafasi ya kumshauri rafiki by the way ni mwigizaji mwenzio Kajala, utamshauri nini kuhusiana na msanii Harmonize kutaka kurudiana naye na waliachana na alitokea aliyotokea?
Afate moyo yake pia, achukue sabuni ya Trikona ampelekee zawadi.
Bango liko Kinondoni by the way. Umeliona hilo bango ambalo
Aje achukue Harmonize, ache kulia, aje amchukulie Trikona sabuni ampelekee Kajala, basi maisha yanaenda.
Harmonize aache kulia.
Eh, ampelekee Kajala sabuni ya Trikona akapendeza akazidi kung'aa.
Okay.
Amesema hana mtu wa kumpelekea kwa sababu ana zawadi nyingi sana amezinunua.
Alete tuunganishe na Trikona hapa, mimi nitapeleka na zitapokelewa.
Umejitolea kumpelekea.
Mimi nimejitolea.
Nikizungumzia muonekano wako, uwaga kitu gani unazingatia? Mfano kama leo ni Ijumaa, nili expect kwa sababu unauza madira na leo ni siku ya Ijumaa, labda ungekuja kimadira madira kinini, lakini umekuja na blazer, umepiga I think kama boyfriend jeans hivi, na kitu gani umezingatia?
Kikweli nimezingatia tu kupendeza na kuonekana vizuri siku ya leo, cause leo ni siku yangu special, kwa hiyo nitaka tu nionekane kitu tofauti. Yeah.
Okay, kwenye mnakuwaga na magrupu ya wasanii ya WhatsApp eh? Ambako huwa mnaambizana na kila posti mnapeana kuposti.
Yeah, tunapeana, tunasapotiana.
Kuna mtu ulishawahi kumpa posti yako yoyote afu akachelewa kuiposti?
Sio tu kuchelewa, wengine wanagoma, wanakataa, ndio binadamu, lakini wengine wanakusupport, wanakubali, bwana nina kitu changu, tarehe moja hicho hapo nipostie, hapo hapo wanaposti, wengine wanakataa. Unamshukuru Mungu, huwezi kumlazimisha mtu.
Shamsa support wenzake na ndio maana wenzake pia hawaposti.
Hapana, mimi naposti. Yaani mimi cha mtu yote akinitumia posti na posti.
Okay.
Yeah.
Ila huwa una delay ndio maana wanahisi kama unachelewa kuposti.
Hapana, wala mimi ukinitumia kitu chako hapo na posti. Maisha yenyewe ndo haya, tunakufa, followers wanabaki. Sasa why nilinge kutokupostia kitu chako? I support.
Group letu la upatu bado lipo la vikoba.
Sikumbuki kwa kweli.
Hela yako ulivuna lini?
Sikumbuki.
Okay, mara ya mwisho ilikuwa kuna zile kashikashi, hela yangu unilipe, unilipe vipi, kikoba kiliendelea ama kiliishia pale?
Dada, mbona nitafuta jamani, siku ya leo unazindua vingine. Hela yote ishe tena.
Tumepata hela ya ubalozi, tumepata hela nyingi. Nazungumzia kwenye kikoba bado tupo ama tushatoka huko?
Ah, tuache tu ndugu yangu.
Hautamani tena kujihusisha na vikoba vya wasanii?
Hilo tuliache ndugu yangu.
Ikitokea mtu akakwambia Shamsa, kuna upatu, kuna kikoba, utachagua nini?
Vyote sivijui.
Vyote huvijui. Kwa tukio la mwisho ulopigwa.
Sivijui ndugu yangu.
Okay, cha kuambia watu concerning tunaenda kwenye mwezi wa 4, lakini mwezi wa 4 tunaelekea tarehe 7 ni kumbukumbu ya kifo cha Kanumba na wengi wameongelea concerning Kanumba vile. Bongo Movie kitu gani mna miss kuhusiana na Kanumba mpaka sasa hivi?
Tunakumbuka vitu vingi sana. Kikubwa ni uwepo wake. Ni kijana ambaye alijitoa sana kwenye tasnia ya filamu, amewatoa wengi, moja wapo mimi pia alinishika mkono kwa upande mwingine. So kuna pengo lake ambalo kikweli lipo na haliwezi kuzibika mpaka kesho kutwa. Kwa hiyo ikifika usiku huwa tunamkumbuka, wenye kumwombea wanamwombea, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo sisi tunamkumbuka zaidi kwa kuzidi kufanya kazi nzuri, tamthilia nzuri.
Angekuwepo Kanumba huenda Bongo soko la filamu Tanzania lingekuwa lishafika Netflix.
I don't know, mimi naamini kwenye nguvu za Mungu. So kama Mungu angetaka itokee hivyo wakati wa Kanumba ingetokea. Na
Ilikuwa bado Netflix lakini.
kumbe unaona jibu nalo. Kwa hiyo
Sasa angekuwepo sasa hivi ndo nazungumzia.
inawezekana pia angekuwepo na isingefika kama Mungu asingetaka.
Okay.
Yeah.
Steve Nyerere ameteuliwa miongoni mwa kuwa msemaji wa Yanga mtandaoni, lakini by the way yeye mwenyewe amekataa kwa hivyo. Wewe tunafahamu ni shabiki wa Yanga. Simba. Okay. By the way wewe ni shabiki wa Simba pia. Mechi tunajua tuna mechi Jumapili, mna mechi Jumapili, lakini pia Steve kuwa msemaji wa Yanga angekubali kuwa msemaji wa Yanga mitandaoni, unahisi ingekaeje upande wenu mashabiki wa Simba hasa wa Bongo Movie ambaye mnakutana naye kwenye vikao vya mara kwa mara?
Mimi naona angefaa tu. Anafaa kuwa msemaji wa kila kitu.
Bongo Flava upande wa hip hop wamemkataa kuwa msemaji wao. Shirikisho la wasanii wengine wamesema aendelee kuwa msemaji wao. Do you think bado Bongo Movie mnahitaji uwepo wa Steve Nyerere kwenye kuwa msemaji wenu na kuwa mwakilishi wenu katika vitu vingine?
Akichaguliwa sawa, haina shida.
Kumbe pia anajitoleaga, hajawahi kuchaguliwa.
Si mimi hata sijuagi, unajua eh? Yaani sielewi, ila tu mimi nachojua ni mtu ambaye anawakilisha vizuri wenzake, ana connection, ana vitu vingi. So mimi naona tu ni sawa tu kiukweli.
Umepunguza kilo ngapi mpaka sasa hivi?
Kikweli nimezidi kunenepa baada ya kupokea ile dongo, amini nini wanahitaje?
Donge.
Donge la pesa, nimenenepa kidogo. Kwa hiyo na mimi nitakachokifanya ni kuwapa ushirikiano mkubwa, nitafanya kazi kwa bidii ili chochote kinachotokea kwenye kampuni basi nilibebe mimi. Kwa hiyo lazima nikazie upande wangu.
Okay.
Yeah.
Mara nyingi tunapoona kampuni nyingi zinakuja kutangaza balozi wanawatumia watu maarufu. Tumeona sabuni nyingi sana, product nyingi sana wanaangalia watu maarufu. Wamekuangalia Shamsa, maybe kasura kako ni kazuri, katotototo, ndo maana wakakupa hiyo product. Lakini kuna watu wengine wanajiuliza, why Shamsa kapewa hivi? Ni sifuri ngapi zimetambaa mpaka wewe kuweza kukubaliana nao?
Sifuri ngapi ukimaanisha pesa? Pesa ni nyingi dada. Hata uje nikope, pesa ni nyingi alhamdulillah. Lakini kikubwa ni kutaka ujumbe ufike kwa Tanzania kwa urahisi na mapema. Kama unavyojua sasa hivi Watanzania wengi media ndo kila kitu, Instagram ndo kila kitu, na followers wengi. Ninajiheshimu, nina maadili, nina kile, nasikilizwa na kila aina Mtanzania. Kwa akaona ujumbe wetu huu sisi wa Trikona ndo tutafikia kwa wepesi. Kwa akaona Shamsa Ford nafaa.
Okay.
Yeah.
Nadhani ni mwaka huu mwanzoni tulikutana tukaongea. Moja ya kitu ambacho tuliongea ni kwamba ukadai kwamba sasa hivi uko kwenye mahusiano na mahusiano yako yako very serious. Leo pia lakini ukasema unatarajia mwaka huu jambo linaweza likatokea, I mean ndoa. Leo umeendelea kusisitiza kwamba wewe bado ni single mother. Nataka turejee kwa mwaka huu ulivyosema kwamba wewe ni mpenzi wa mtu na mko kwenye serious relationship na mnatarajia kufunga ndoa. Mshikaji kashabadili gia angani, ndio maana leo umeamua kusema kwamba bado ni still single mother, hauoneshi kuonesha dalili zote za kutaka kuolewa tena.
Ndoa sitolewa, na enjoy maisha, lakini kikubwa sasa nimeingia kwenye kampuni ya Buchi, ninatumia Trikona na ninauza, nimepata hela nyingi. Kwa hiyo bwana pia nitamshawishi kuona mwanamke sio wa kumwacha. Kashapata mapesa mengi sana.
Okay.
Yes.
Okay, watu wameona design kama majirani zako ambao walifungua maduka pembeni yako wamefunga. Tuliona Hamisa alikuwa na duka pembeni kafunga. Tumeona Wema alikuwa na duka pembeni yako kafunga. Kitu gani ambacho kiko kwenye upande wako mpaka umeendelea kustiki kwenye biashara? Chidi Mapenzi pia nimeambiwa naye pia anaendelea kwenda kufunga. Sasa hivi tunaona tu anauzia mitandaoni. Why Shamsa amebakia kuwa yuko pale pale Kinondoni na biashara ni ile ile na frame ni ile ile, wengine wanashindwa? Unadhani kuna tatizo gani ile eneo kwenye biashara?
Siwezi kuwazungumzia kwa kweli, au ni mambo yao binafsi, sijui sababu zao, lakini kikubwa tu zaidi nitawatafuta majirani zangu niwapatie sabuni na Trikona watumie.
Okay. Kuna siku, kuna story ambazo ilisemekana kwamba wewe na Chidi mmerudiana na ikadaiwa kwamba Chidi anataka kuja kukuoa tena. Yaani na kwa vile mlishapeana taraka, ni taraka tatu au mbili alikupa? Mbili. So bado taraka moja. Kidini ya Kiislamu anaruhusiwa kuja kukuoa. Kama angekupa taraka tatu, angetakiwa aanze kukuchumbia na vitu vingine. Hii nafasi kwa Chidi kwa sababu ni taraka mbili tu, bado ipo ama tunamsikilizia huyu bwana Shewa sasa hivi?
Akitumia Trikona ngozi yake ikiwa nzuri anaweza akarudiwa.
Kwa ngozi ya Chidi unaiona haifai sasa hivi ndio maana hawezi kurudi.
Nimesema tu, yani hivyo, akitumia Trikona nitapata majibu.
Okay.
Yes.
Tumeona.